Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV popote pale unapotupata hapa ama unaposikia sauti hii inanguruma, ni sauti ya Idrisa Mwaita ambaye kila siku yeye huwa ndo anakuletea kipindi hiki bora ambacho kinatokea hapa katika chaneli yako pendwa ya Africa TV. Kipindi kinakwenda kwa jina la Afri Chef, ambacho hichi kipindi kinahusiana hasa hasa wewe kama ni una akili, umekwenda shule, hujakwenda shule, una macho mawili unaona. Jezi hizi zinaonyesha kabisa kwamba tuko kwenye mambo ya maakuli, hazitumiki hospitalini hizi. Hizi kazi yake ni maakuli. Na jezi hizi sijapenda kuvaa mimi bana. Aliyenichagulia jezi hii ni chef wangu, chef wa madoido, chef ambaye anapenda usanii. Yaani yeye katika chakula yeye ni msanii. Sio kazani kwamba ni kucheza nyimbo, lakini licha ya kupika, yeye kupika kwake ni burudani, kwa maana yake anaita ni usanii. Na katika usanii huu wa mapishi ana kitu kinachoitwa mapishi, sanaa na sayansi, sanaa na sayansi. Kwa hiyo baadaye pia tunakuwa na fursa ya kumsikiliza mtaalamu wa sayansi ya chakula Ismail, ambaye anatueleza umuhimu wa chakula ambacho tunaweza kukipika au tunaweza kukielezea katika siku hii ya leo. Moja kwa moja tukaungane na chef wetu ambaye ni Hassan Nahoda, ambaye yeye ndio jemedari wa kuliongoza hili. Karibu.
Ahsante sana ndugu.
Mimi nakuona leo na uko sura bashasha kabisa.
Naam. Naam.
Sijajua ni kwa nini leo uko na bashasha kiasi hiki.
Unajua tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kadri siku zinazidi kwenda na mwezi nao unazidi kuwa mtamu.
Na
Kwa hiyo sisi kama wafungaji lazima tuoneshe tabasamu kwa kuzingatia kwamba katika masiku yajayo tutakuwa tunakaribia miongoni mwa masiku matukufu kabisa katika kumi la mwisho la Ramadhani, kumi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua usiku mmoja, usiku ambao ni bora kuliko miaka 1000.
sasa na
Kwa hiyo nikiona tunakaribia huko, basi na uso wangu pia unakuwa na bashasha.
Naam, nilikwambia katika Africa TV sio kila shehe ndio atatupa dawa, ila hadi chef leo ametupa dawa moja tamu sana, kwamba kuna usiku ambao unaitwa usiku wa cheo katika yale makumi, yale kumi la mwisho lile la masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo licha ya kupika, licha ya kula, tuhakikishe kuwa pia tunaangalia futari hizi tunazoziandaa tunakwenda kuzitumia katika kutafuta kheri katika zile 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tuambie sasa, umetuandalia nini na kwa nini umetuandalia hicho ulichotuandalia na umeandaa vitu gani? Karibu, watazamaji wanakusubiri kwa hamu sana.
Asante sana ndugu mtazamaji. Katika siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa AfriChef, tunaandaa pishi la nyama kavu ya ng'ombe. Kama unavyoona hapa katika runinga yako, hii ambayo nimeshika ni nyama ya ng'ombe ambayo nimeikata katika vipande vipande ambavyo vina urefu wa inchi moja moja.
Naam. Ulivipima?
Yaani hizi nyama ambazo nimezikata urefu wake ni inchi moja.
Yaani katika kukata ulipima?
Nilipima kwa sababu nishawahi kukwambia kwamba, au nishawahi kusema katika mazingira haya kwamba upishi ni vipimo. Upishi ni vipimo. Ukiachana upishi sanaa na sayansi, lakini upishi pia ni vipimo. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukaona pika ukawa kila siku mtu akija kula anasema da, jamaa chakula chake kitamu sana. Akibadilika, yani chakula chake ni kitamu sana. Sio kwamba chakula chako nakipika kitamu sana labda kwa sababu ya nani, ya viungo nini, lakini kwa kuzingatia vipimo.
Ya viungo.
Kwa sababu kwa mfano chumvi ukizidisha katika chakula kwa kutozingatia kipimo chake, basi kile chakula utamu wake wote unapotea.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni kero badala ya kuwa ni furaha kwa mlaji.
Sasa tuendelee. Hiyo ni nyama tumeiona.
Hii ni nyama.
Ndio.
Pamoja na nyama yetu Ukiangalia hapa tuna viungo vingi sana, vingi kweli kweli.
Na ni vingi kweli kweli. Mtazamaji, hapo unaweza ukachukua kakalamu kidogo na kakaratasi ili usiweze kukosa hii nyama kavu namna gani viungo vinahitajika.
Naam.
Naam.
Tukianzia upande wangu wa kulia tuna pilipili manga au wengine wanaita pilipili mtama.
Ndio. Ndio.
Kadhalika kinachofuata ni paprika masala.
Ndio.
Kinachofuata ni garam masala.
Ndio.
Kinachofuata ni pilipili nyekundu.
Ndio.
Kinachofuata ni chumvi ambayo tumeizoea wengi wetu, na kinachofuata ni bizari nyembamba au unaweza ukaita uzile, na kinachofuata ni ajinomoto.
Ndio. Zile. Ndio.
Kinachofuata ni mtindi, na mwisho kabisa katika viungo vyangu vikavu ni curry powder au wengine wanaita bizari ya mchuzi.
Tumalizie hapo. Tumalizie hapo.
Naam.
Mtindi nini? Tumalizie hilo neno.
Mtindi ni maziwa ya ng'ombe.
Mtindi maziwa.
Ni maziwa ya ng'ombe.
Pengine wengine wametuacha mtindi ni nini mtindi? Tukaenda kutafuta mpaka basi.
Mtindi ni maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo maziwa ya mgando.
Maziwa ya mgando ndio watu wa mtindi.
Ukisema maziwa ya ng'ombe yako mengi, kuna maziwa fresh,
Kwa maziwa mgando ya ng'ombe.
maziwa mgando. Naam. Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunikumbusha.
Sawa sawa. Naam.
Kama unavyoona tunaendelea, katika upande wangu huu unaofuata, hii ni ndimu.
Ndio.
Wengi wetu tunaifahamu kama tunavyoiona hapa, na hivi vinavyofuata ni vitunguu ambavyo tayari vimekaangwa.
Ndio.
Kama unavyoviona vitunguu tumevikaanga katika muonekano ambao una rangi ya golden brown au rangi ya kahawia kwa Kiswahili.
Naam.
Na kinachofuata baada ya vitunguu ni paste ya papai bichi. Paste ya papai bichi au papai bichi ambalo limesagwa.
Ndio.
Na hapa kinachofuata ni vitunguu thomu na tangawizi au mchanganyiko wa vitunguu thomu na tangawizi. Na kumalizia katika chupa hii mnaiona ni soya sauce.
Naam.
Ni sauce ambayo tutaitumia pia katika kuungia nyama yetu. Kwa hiyo mchanganyiko wote huu nilioutaja hapa wote kwa pamoja tutauingiza hapa katika nyama yetu kwa ajili ya kutengeneza lengo la kupata nyama kavu.
Naam. Sawa.
Najua wengi wana namna zao za kutengeneza nyama kavu, lakini hii ni miongoni mwa namna bora kabisa ya kutengeneza nyama kavu. Na katika mfungo huu wa Ramadhani, nyama kavu kama hii ni muhimu sana kwa sababu tunapika vyakula vingi kama kawaida.
Ndio.
Tupo katika mwezi ambao
Draft ile.
draft linahusika sana, kwa maana kwamba vyakula zaidi ya kimoja katika iftari zetu.
Ndio.
Kwa hiyo katika vyakula vyako vile ambavyo utaviandaa katika iftari yako, basi ni muhimu sana mpenzi mtazamaji ukaandaa na hii nyama kavu, hususan pale utakapokuwa umeandaa vitu kama mikate ya ufuta, vitu kama chapati, vitu kama mandazi, mihogo, pamoja na vyakula vingine vingi tu ambavyo vinaendana na nyama kavu.
Naam. Naam.
Lakini pia unaweza ukala nyama kavu hii pamoja na wali ule ambao mtauona au pengine wengine mshauona, ni wali wa bizari ambao tutauonesha katika masiku yajayo. Ni mbadala wa mchuzi, badala ya kutumia michuzi kila siku, mchuzi mchuzi michuzi michuzi, sasa unamletea mtu nyama kavu ambayo ataila na kusikia utamu ambao yeye mwenyewe atakubali kwamba yeye kweli mpishi uliandaa hiyo iftari, unajua na unajali midomo ya watu pamoja na matumbo yao.
Kavu. Chef Nahoda huyo kazungumza hiyo.
Naam.
Watu watakubali. Naam. Twende tukaone sasa ni namna gani ambavyo nyama hii kavu inaweza kuandaliwa.
Kwanza nitaanza kuchanganya viungo vikavu vyote.
Ndio.
Tukumbuke hii ni nusu kilo ya nyama, nusu kilo.
Ndio.
Chukua pesa yetu kidogo tu, kwa sababu nyama yetu ni chache, kwa hiyo Hii paste ya vitunguu ya papai bichi usije ukaichukua nyingi, kwa sababu huwa ina tabia ya kulainisha nyama. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tutatia kila kitu chetu, tutatia mchanganyiko wetu wa vitunguu saumu na tangawizi ambao tumetengeneza wenyewe. Tutatia nusu kijiko tu. Baada ya hapo tutakata ndimu yetu, tutaikamulia. Mimi nimetumia ndimu moja. Kuna watu wengine wao wanapenda sana ndimu, kwa hiyo unaweza ukazidisha kutokana na mapenzi yako. Baada ya hapo tutatia soya sauce kifuniko kimoja, halafu nitamalizia na maziwa mgando.
Ndio.
Baada ya hapo kila kitu chetu kitakuwa kishaingia katika nani. Unaweza kuongezea vitunguu kidogo. Hivi vitunguu vina faida sana katika upishi huu kwa sababu huvifanya hizi nyama ziwe na harufu ya kipekee.
Na hicho unachotumia kuchanganyia kinaitwaje?
Kwa Kiswahili wanaita upawa, lakini upawa huu umetengenezwa kwa baada ya kuchanganya nyama yote. Kinachofuata, hii nyama tutaenda kuiloweka, na katika kuloweka kama kawaida lazima tufanye nini? Tufunike nyama yetu, na tutaifunika kwa kutumia plastic foil au plastic paper.
Oh.
Tutahakikisha hakuna hewa ambayo itaweza kupenya katika nyama yetu. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona nyama yetu tumefunika, na hii nyama tutaifunika kwa muda kuanzia nusu saa, saa moja, masaa mawili mpaka masaa matatu. Na tunafanya hivi kwa ajili ya kufanya vile viungo vyote ambavyo tumevichanganya hapa vipate kuingia katika nyama.
Naam.
Kwa hiyo wakati unaipika ile nyama kwanza inakuwa imeshalainika.
Naam.
Yani unaweza tukaipika kwa muda mfupi sana na mtu akala bila kusikia ugumu katika nyama. Kwa hiyo kadri tunazidi kuiloweka hii nyama hii, kwa kizungu wanaita marination, au kwa lugha ya kipishi ya wataalamu wa mapishi wanaita marination.
Naam.
Kwa hiyo kadri tunazidi kufanya marination ya nyama hii ndivyo ambavyo itakavyozidi kuwa laini na utamu pia utazidi kuongezeka.
Naam. Laini.
Kwa hiyo baada ya hapa tutaitia katika friji, tutasubiri muda wetu ambao tumeuweka au tumeuandaa kwa ajili ya kukamilisha zoezi letu la marination.
Sasa kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi ambapo nyama yetu hii inakwenda kuwekwa ama kuhifadhiwa katika friji iweze kukaa, viungo hivi viweze kuingia katika nyama na nyama yetu hii tuweze kuifanyia hatua inayofuata. Kwa hiyo tutapata mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaendelea.